Usiku wa manane, mwezi ulipoangaza kikamilifu juu ya kijiji cha Bukoba, Warioba aliamka kwa mshtuko. Kifua chake kilikuwa kikimdunda kama ngoma na jasho lilimtiririka usoni. Ndani ya ndoto yake aliona macho ya kung'aa, macho ya nyoka mkubwa yenye rangi ya dhahabu. Nyoka huyo hakuonekana wa kutisha, lakini sauti yake ilikuwa nzito na ya ajabu. "Warioba, muda umefika." Aliketi kitandani akiwa amechanganyikiwa. Ndoto hiyo ilikuwa ya ajabu na haikuweza kumwacha. Kwa siku nyingi kijiji chote kilikuwa kikizungumzia hadithi za watu waliokuwa wakiona ndoto kama hiyo, ndoto ya nyoka wa dhahabu. Waliamini kwamba nyoka huyo hakutokea kwa watu wa kawaida. Alikuwa fumbo, ishara ya baraka, lakini kwa wachache waliostahili. Siku iliyofuata, Warioba alienda kumtafuta mzee Rwaimamu, mzee mwenye hekima ambaye aliheshimiwa kwa kuelewa mafumbo ya maisha. Warioba alipofika, Rwaimamu alikuwa ameketi chini ya mti mkubwa wa mvule, akitazama mbali kana kwamba alijua kwamba Warioba angekuja. "Ndoto hiyo ni ishara," alisema Rwaimamu baada ya kusikiliza simulizi la Warioba. "Lakini si kila anayemuona nyoka wa dhahabu hutajirika. Kuna sharti kuu, lazima uwe na moyo safi, uishi kwa kuwasaidia wengine na kutanguliza wema mbele ya yote." Warioba alishusha pumzi ndefu, akiwaza juu ya maisha yake. Ingawa alikuwa maskini, alikuwa akijitahidi kuwa mkarimu na mwenye kusaidia majirani zake. Lakini je, hilo lilitosha? Siku chache baadaye, Mzee Rumanyika, rafiki mkubwa wa Rwaimamu na maarufu kwa hadithi zake za zamani, alimuita Warioba. "Warioba," alisema kwa sauti nzito, "kuna sababu umepewa ndoto hiyo. Katika msitu wa Kagera kuna mahali panapoitwa Juu ya Mwanga. Ni sehemu ya siri ambapo nyoka wa dhahabu hujitokeza, lakini usijaribu kufika huko ukiwa na tamaa ya mali. Nenda ukiwa na nia ya kubeba baraka kwa ajili ya watu wa kijiji chako." Warioba alifunga safari kuelekea Juu ya Mwanga, mahali palipokuwa na utulivu wa ajabu. Alitembea kwa siku 3, akivuka mito, misitu na hatimaye kufika kwenye mwamba mkubwa uliokuwa uking'aa kwa mwanga wa asili. Hapo ndipo nyoka wa dhahabu alipotokea, akiwa mkubwa, mrefu na mwanga wake ukitanda kote. "Warioba," nyoka alisema kwa sauti iliyojaa mamlaka, "umepita mtihani wa moyo mwema. Utapata baraka za utajiri, lakini utajiri huu ni wa watu wa kijiji chako. Kamwe usisahau kushirikiana nao." Alipoamka, Warioba alikuta shamba lake limejaa dhahabu, mifugo mingi imetokea ghafla na miti ikizaa matunda kwa wingi. Lakini badala ya kushangilia peke yake, aliwaita watu wa kijiji na kuanza kuwasaidia. Alijenga shule kwa watoto, visima vya maji safi na hata hospitali ndogo kwa ajili ya jamii. Hadithi ya Warioba ilienea haraka kote Bukoba na hata mbali zaidi. Watu walimwita mtu wa nyoka wa dhahabu, lakini yeye alijua siri ya kweli si nyoka aliyekuwa muhimu, bali moyo mwema wa kusaidia wengine. Na tangu siku hiyo, kila mtu aliyesikia hadithi yake alijifunza kwamba wema, ukarimu na moyo safi ni urithi bora kuliko dhahabu yenyewe. Kijiji cha Bukoba kikawa na maisha bora zaidi, na jina la Warioba liliendelea kuheshimiwa kizazi baada ya kizazi. Miaka mingi baada ya Warioba kufanikisha mabadiliko makubwa kijijini Bukoba, vijana wa kijiji walianza kusimulia hadithi yake kwa kizazi kipya. Wazee kama Rwaimamu na Rumanyika walikuwa wamefariki, lakini hekima yao iliendelea kupitia maneno ya Warioba na vitendo vyake. Siku moja kijiji kilikumbwa na ukame mkali. Vyanzo vya maji vilianza kukauka na hata mashamba yaliyokuwa yamejaa neema ya dhahabu ya Warioba yalionekana kugoma kutoa mazao. Watu walianza kuwa na hofu kwamba baraka za nyoka wa dhahabu zilikuwa zimeondoka. Warioba, ingawa sasa alikuwa mzee mwenye mvi, hakukata tamaa. Aliwaita wanakijiji wote katika uwanja mkubwa chini ya mti wa mvule, ule ule ambapo Rwaimamu alikuwa akisimulia hekima zake. "Ndugu zangu," alisema kwa sauti iliyochanganyika na nguvu na upole, "baraka zipo nasi, lakini labda tumesahau sharti kuu la nyoka wa dhahabu, wema na ushirikiano. Huu ni wakati wa kuungana tena na kushirikiana kama jamii moja." Aliwataka wanakijiji kusimulia matendo ya wema waliofanya kwa wenzao katika siku za karibuni. Wengine walisimulia, lakini kulikuwa na ukimya kutoka kwa baadhi ya watu. Ilionekana kwamba katika miaka ya neema, baadhi yao walikuwa wamesahau jinsi ya kusaidiana. Warioba aliamua kufunga safari nyingine kwenda Juu ya Mwanga, akiamini kuwa labda nyoka wa dhahabu angeweza kutoa mwongozo kwa kijiji chake. Ingawa alikuwa mzee, safari hiyo haikumchosha. Alipofika pale alipopata maono yake ya kwanza, hakumuona nyoka mara moja. Badala yake, aliona kivuli cha dhahabu kiking'ara kwenye majani. "Warioba," sauti ya nyoka ilisikika, "baraka zipo, lakini moyo wa kijiji unahitaji kuhuishwa. Baraka yangu haiwezi kuleta neema ikiwa watu hawatashirikiana. Rudi kwao, waambie kwamba ukarimu wa kweli hutoka ndani ya moyo wa kila mmoja." Warioba alirudi kijijini na kuwaambia wanakijiji yale aliyosikia.
Aliwaomba kurudisha mshikamano wa zamani, kusaidiana bila kujali hali ya mtu mmoja mmoja. Walikubaliana kufanya kazi pamoja kufufua mashamba yao, kushirikiana vyakula vyao vichache na kusaidiana kwa upendo wa kweli. Miezi michache baadaye, mvua ilinyesha kwa wingi, mazao yalianza kustawi na neema ilirejea kijijini. Wanakijiji walijifunza somo kuu, mstari wa baraka za kweli hazitokani tu na utajiri wa nyoka wa dhahabu, bali na mshikamano wa jamii, ukarimu na moyo safi wa kila mmoja. Na kwa mara nyingine, jina la Warioba lilibaki kuwa alama ya wema, mshikamano na uongozi wa kweli, si Bukoba pekee, bali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Katika kijiji cha Bukoba, licha ya jitihada za Warioba kufundisha watu umuhimu wa mshikamano na wema, kulikuwepo na kundi la vijana waliojaa tamaa ya mali. Walikuwa wakimsikiliza Warioba kwa dhihaka, wakimuona kama mzee aliyepitwa na wakati. Kiongozi wao alikuwa kijana aliyeitwa Masimba, ambaye mara zote aliwaza juu ya jinsi ya kupata utajiri wa haraka bila kujali athari zake kwa wengine. Masimba pamoja na marafiki zake watano waliamua kuchukua njia ya mkato. Walisikia kuhusu juu ya mwanga na nyoka wa dhahabu, na wakaamini kwamba wangeweza kumshawishi nyoka huyo kugeuza baraka zake kuwa mali yao binafsi. "Nyoka huyo anataka wema? Hapana," alisema Masimba kwa sauti ya kujiamini. "Tutamwonyesha kuwa tunaweza kumpa chochote anachotaka: dhahabu, dhabihu au hata nguvu za kijiji kizima." Wakiwa wamebeba silaha ndogondogo na vitu vya thamani walivyokusanya kijijini, vijana hao waliondoka usiku wa manane bila kumwambia mtu yoyote. Safari yao kuelekea juu ya mwanga ilijaa kejeli na dharau kwa maonyo ya Warioba na wazee wengine. "Watu wa kijiji hawajui siri ya kweli ya mali," alisema mmoja wao akicheka. "Tutapata dhahabu zote na kuwa matajiri zaidi ya Warioba mwenyewe." Baada ya siku mbili za kupita misitu mikubwa na vichaka, hatimaye walifika kwenye eneo la juu ya mwanga. Eneo hilo lilikuwa kimya na lenye mwanga wa ajabu uliotanda juu ya mwamba mkubwa. Waliposogea karibu, macho ya dhahabu ya nyoka huyo yalitokea ghafla kutoka gizani. Mwili wake uliangaza kama jua, na sauti yake nzito ilisikika. "Ni nani mliokuja bila wema moyoni?" Masimba, kwa kiburi, alisogea mbele. "E nyoka wa dhahabu, tunajua una nguvu kubwa na unaweza kutubariki. Tupo tayari kukupa chochote unachotaka. Tufanye matajiri, nasi tutakuletea dhahabu, mali au hata nguvu za kijiji chetu." Nyoka huyo alitazama kwa muda mrefu, macho yake yakiwa na mwanga wa kutisha. "Hamna dhahabu ambayo inaweza kununua baraka zangu," alisema kwa sauti iliyotetemesha ardhi. "Baraka zangu hazitolewi kwa tamaa, bali kwa wema na moyo safi. Ninyi mmechagua njia ya tamaa, na sasa mtajifunza somo la thamani ya kweli ya wema." Ghafla mwanga wa dhahabu uliongezeka na kuwafunika vijana hao. Walihisi uchovu mkubwa na kuzimia pale pale. Walipoamka, walijikuta wakiwa katikati ya kijiji cha Bukoba, mikono yao ikiwa mitupu. Habari za safari yao zilisambaa haraka na watu waliwakemea kwa tamaa yao. Warioba aliwaita vijana hao na kuwaambia kwa sauti ya upole lakini kali, baraka za nyoka wa dhahabu haziwezi kupatikana kwa ulaghai au tamaa. Mtihani mkubwa wa maisha si kupata mali, bali kutumia kile ulichonacho kwa wema. Ni lazima mjifunze kuheshimu maadili ya kijiji hiki. Masimba na wenzake waliona aibu kubwa. Kuanzia siku hiyo, walianza kubadilika. Walijiunga na Warioba katika miradi ya kijiji, wakijitolea kwa dhati kusaidia wazee, watoto na jamii nzima. Polepole waliweza kurejesha heshima yao miongoni mwa wanakijiji. Hadithi yao ikawa funzo kwa vijana wengine kwamba tamaa haileti baraka na kwamba nyoka wa dhahabu hujitokeza tu kwa wale walio na mioyo safi na nia njema ya kusaidia wengine. Warioba, licha ya umri wake mkubwa, aliendelea kuwaongoza kwa hekima, akihakikisha kijiji kinaishi kwa mshikamano na wema wa kweli. Asante kwa kufuatilia hadithi hii. Usisahau kulike na kukomenti na kusubscribe chaneli hii ili kupata hadithi tamu na mafunzo ya kimaisha. Karibu sana, tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.